Yeye leo washinde hata kwenye mitungi, lakini Simba leo wanachukua alama tatu muhimu mapema sana.
Yaani wanawafanyia nongwa.
Wao wanafanya nongwa, lakini sisi tunawafanyia firigisi.
Lakini si wao timu wanayo, umeiona jana?
Timu hawana bwana, timu wanayo si mwamuzi ndo kawapakata. Sasa ungekuwa na timu angepakata. Yaani jana ukisema mechi za jana walioshinda nitakutajia. Pyramid kashinda. Sawa, RS Berkane kashinda. Mamelodi Sundowns kashinda.
Kashinda.
National Real kashinda. Lakini nyuma mwiko kapakatwa.
Bwana.
Nyuma mwiko jana kapakatwa.
Bwana, wanakuona, wanakusikia.
Wananisikia na wanajua kama mimi ni nani. Wao wamepakatwa jana.
Wanasema ule ndio ukubwa.
Ukubwa ule kupakatwa. Ndio maana wameenda kule wamesema kwamba hapataki Benjamin Mkapa, wameenda kwa baba na mama akapakatwa.
Zulmati.
Wameenda kupakatwa kule.
Zulmati.
Dhuluma ile.
Bwana.
Ile ni dhuluma, na mimi niwaombe viongozi wa CAF.
Bwana.
Mimi niwaombe viongozi wa CAF.
Ile ni nini?
Ile ni dhuluma. Na dhuluma huwa inajibu pale pale uwanjani.
Nini? Bwana, ile
Haijibu sehemu nyingine. Na mimi niwaombe viongozi wa CAF. Tunakoelekea huko. Sawa? Wasisubiri mpaka kwenye hatua ya robo finali. Hivyo yala ianze kwenye hatua ya mchujo.
Kwa hiyo unataka kusemaje jana kungekuwa na VAR?
Kuna watu wananyanyasika. Kungekuwa na VAR hawa saizi hawapo toka kwenye hatua ya mchujo huko.
Bwana.
Tungekuwa nao saizi kwenye makundi. So wamebebwa, wamepakatwa tena hapo kuingizwa makundi.
Kwamba kungekuwa na VAR?
Saizi hatuko nao kwenye hatua hii ya makundi. Yaani jana wao wangekuwa wanashuhudia watu wanacheza, wao wamekaa kwenye mabanda umiza. Lakini kwa sababu walipakatwa wakaingizwa makundi. Lakini na jana tena mechi yao ya kwanza wamepakatwa tena Zanzibar.
Wanasema Simba muamini.
Sio tuamini, tusiamini vipi na kati wamepakatwa hivi?
Amuamini macho yenu.
Katika watu walioshinda nimekutajia hapo. Nyuma mwiko kapata goli ngapi?
Moja.
Hao watu niliokutajia wamepata goli ngapi?
Tatu, tatu.
Tatu, tatu, goli 4.
Na nyinyi mnapata ngapi leo?
Leo hamna, sisi kama kawaida, sasa kama kawaida.
Kama wenzenu.
Kama wenzetu sisi wakubwa.
Na nyinyi tatu.
Wakubwa wote wanashinda goli nyingi. Hasa mdogo anashinda goli nyingi.
Wale si walikuwa na timu ngumu.
Timu ngumu timu gani? FAR Rabat wako nafasi ngapi kwenye renki? Wako nafasi ngapi kwenye renki?
Kumbe sio wagumu.
Yaani wale wakubwa kwa nyuma mwiko.
Si WAARABU wale?
WAARABU wakubwa kwa nyuma mwiko, sio kwa Simba Sports. Sisi hatuna Mwarabu mkubwa kwenye taifa hili. Hawa kwenye bara la Afrika. Ukikanyaga hapa unanyonyolewa. Tukija kwako kama kawaida unakula za uso, kwa sababu sisi si wenyeji wa hizi kazi.
Wale FAR Rabat ni WAARABU gani wale?
FAR Rabat ni WAARABU wa Gongo la Mboto wale. Wale WAARABU wa Gongo la Mboto.
Kwa hiyo Yanga imecheza na bwana wewe.
WAARABU wa Gongo la Mboto. Ile kwa sababu wao na wale ukiangalia kwenye uwekezaji wale wakubwa kuliko nyuma mwiko. Na ndio maana tumewapa nafasi kubwa wale kupata matokeo, na jana walikuwa na uwezo wa kupata matokeo ya ushindi, lakini walikuja kwa game plan ya kutafuta sare. Sasa hiyo kutafuta sare hawakujua kwamba mwamuzi alikuwa kwenye mipango sahihi na nyuma mwiko, watu wakawachukua wakawapakata kwenye kidari. Safi. Wale wanatoka wanatamba, wanavimba. Sasa si leo mpaka upakatwe.
Unacheza na WAARABU wa Gongo la Mboto mpaka upaka.
Sisi hatuchezi na WAARABU wa Gongo la Mboto. Sawa? Hao waliokuja Petro, wamekuja nimewaona wanatamba, wanavimba, lakini tuwaambie sisi ni Simba Sports.
Timu.
Sisi sio nyuma mwiko wala Singida wala Azam. Maana nimewaona ndugu zangu Singida mapema tu ndani ya dakika 15 washakula chuma mbili. Lakini wamekuja wamefanya comeback, wametulia, wameshindwa kulevel scoreboard, lakini wamebadilisha mchezo. Wamekindi cha pili akikuruhusu goli. Maana yake binafsi wamepambana, niwapongeze, wamepambana. Lakini waahidi kwamba mechi zinazofuata zote watakuwa wajitume kisawa sawa. Wakicheza mpira ule, naamini kwenye kundi lao wanaweza kaambulia pointi moja.
Kwa hiyo jioni ya leo hapo Benjamin Mkapa
Hapa Benjamin Mkapa kama kawaida, sasa biliani kama kawaida litaliwa, sio moto hapa, biliani litaliwa.
moto utawaka
Uwanja tumebakishwa wenyewe tu wakubwa. Yaani hapa nakumbuka kama 2019 kwenye zile kazi zangu zile 2020, 2021 kwenye kazi zangu niko mwenyewe tu. Kwa hiyo mimi naamini saa hizi sipati shida nikiwa Benjamin Mkapa. Mimi leo mapema nachukua alama zangu tatu naweka pale kibindoni, alafu naanza kuongoza kundi asubuhi tu.
mapema tu.
Asubuhi na mapema. Hasa mtu nyumbani kwake kang'ang'aniwa kule kule, watu wameshikilia bomba, amepata suluhu ya bila kufungana. Hasa mimi ataniambia nini huyu Petro? Huyu Petro ataniambia nini? Yeye kama petroli, mimi sheli.
Anaweza kukumaliza hapa.
Ammalize nani?
Bwana mpira huu.
Huu mpira lakini hapa achomoki.
Bwana wewe.
Nisikilize kwa makini.
Tunakataka klipu baada ya mechi.
Achomoki. Yamba Petro achomoki. Yaani tunza maneno yangu.
Bwana.
Achomoki. Yaani wakubwa wote wanashinda kuanzia goli mbili na kuendelea.
Tunakataka klipu baada ya mechi.
Ukimwona mtu anashinda goli moja, huyo sio mkubwa.
Kwa wale rojo rojo tu Petro.
Huyo amebahatisha. Au maji ya kunywa tu. Au Petro awe John atajua yeye, lakini sisi tunawashenyeta hao.
Petro. Unawakosea nidhamu. Bwana.
Hatuwaachi salama. Mimi ndo nakwambia, tunza maneno yangu.
Wanaweza kukushenyeta wewe.
Petro mpaka half time. Sala Sawahidi tayari. Mpaka half time kashakula chuma tatu. Mimi sinakwambia Petro huyo unamjua wewe, atakuwa kashakula chuma tatu.
Petro.
Wamekuja watu na mabodyguard hapa.
Usikimbie baada ya mechi.
Wamekuja watu na mabodyguard lakini wameambiwa lindeni baa hizo. Watu wanawashenyeta hapa. Tunatoka nje mabodyguard watu waone. Hii ndio Simba Sports baba.
Una wa
Sasa ndio wenyewe, ndio wenyeji wa hizi kazi. Mechi za klabu bingwa zilichezwa jana baadhi na nyingine ndio zinamaliziwa leo, lakini kuna baadhi ya watu wamekaa pale wana pointi tatu lakini hawajacheza klabu bingwa. Yaani kama vile wamefunika tu kimvuli cha klabu bingwa. Lakini wenye klabu bingwa ndio sisi. Kwa hiyo wao binafsi wakae leo wawashangilie Petro, lakini kuhakikisha kwamba Petro leo anashenyetwa.
nyingi.
Za kutosha sana sana, hatutomwacha salama. Si ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Petro.
Ubaya ubwela lazima uonekane kwenye pitch. Ubaya ubwela unasubiri mwamuzi akupakate. Sio wasingepata si goli moja, wangepata goli mbili, ishu ya mwamuzi singezungumzwa.
Mbona hiyo mwamuzi umeishikilia sana imekuuma.
Kigoli kimoja, papatu papatu. Na wale wamepata goli, wamelevel ubao, weka kati, eti oh, offside. Offside ya wapi? Kazidi kwenye nini? Shamba la mpunga.
Au shamba la mikorosho alikozidi yule. Kwa ile ni mipango ya usanii tu.
Kwa hiyo mwamuzi amekukasirisha sana.
Amenikasirisha sana kuwanyima goli halali, goli ya kikatili, goli la kibabe.
Afa ni VAR baki sana.
Goli safi sana. Afu Farabat mechi 8 hawajapoteza mechi. Eti wanakuja kupoteza New Amaan Zanzibar na kibonde hichi. Wanakaa kwenye mabwawa pale.
Wamekukasirisha mno mwamuzi.
Amenikasirisha sana, lakini naamini binafsi.
Utamwambia nini mwamuzi kukutana naye?
Mwamuzi nimwambie tu, Mwenyezi Mungu atamlipa. Mwenyezi Mungu atamlipa hapa hapa.
Ukipata nafasi ya kukutana naye macho kwa macho.
Ama nakutana naye macho kwa macho, yule mapema sana nampa redi. Mechi zinazofuata zote akale ugali na dagaa na familia yake.
Hautaki.
Akale dagaa na familia yake, hakuna jipya mwe.
Bwana, shukrani.
Tukutane baada ya mchezo.